Without wasting time, you are under arrest.
Arrest?
Mbona nakwambia hivyo?
You are under arrest.
Arrest?
Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for those who are tuning to my YouTube channel. Thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. For the returning subscribers, thank you so much. In fact, naangalia naona the returning subscribers, they are so many. Wanarudi wakiwa wengi sana. And thank you so much, nawapenda sana tena zaidi. And now guys, tuko hapa kusema that God answers prayers. Mungu huwa anajibu maombi, sababu tumeona Pastor Nancy aliomba sana akiombea hii team, lakini Mungu amejibu maombi, and that why tunasemanga mambo ya Mungu hata kama ita take time, hata kama Mungu atachelewa, bado atakuja kutimiza chenye ambacho tulichomuomba, hata kama ita take time. And God, mimi what I know guys, God delays the process for something to succeed. God can delay the process ndio kitu iweze kufanyika kwa utaratibu na vyenye inafaa kufanyika. Guys, Pastor Nancy aliomba sana kuhusu mtoto Jayden, lakini mtoto Jayden kupatikana, kwanza kumeokolewa babake mwenye ni Kevo na kumeokolewa Junior, ndio sasa Jayden akuje kuokolewa. Hata kama tunajua in that process huyu mtoto ameteseka, huyu mtoto amepitia, sababu the age of that kid na yenye tumeona akipitia, hata mtu mzima angekuwa amekufa moyo, lakini kale katoto kamepitia na kamepitia yale yote kakiokoa babake. Guys, mimi nilisema in everything I see or in every process which takes place, kitu ya kwanza I don't see just what has happened, but first I see ni nini Mungu alikuwa anataka kufanya hapo. That is what I see first. Sababu tumeona ndio yule mtoto kukuja kupatikana, babake ameokolewa kwa ile process. Tukijua babake alikuwa amejaribiwa sana, babake ndiye alikuja kuingiza Kevo. Sorry, Junior. Ni alikuja kuingiza Junior katika hiki kikundi cha Illuminati. Lakini sasa Junior bado mambo yake haijaenda vizuri kabisa, lakini kwanza Mungu ameweza kuokoa Kevo mkubwa wao. Kevo ambaye ndiye alikuwa amebeba Junior, Kevo ambaye ndiye alikuwa amebeba Jayden, na Kevo ambaye ndiye bado anang'ang'ana na Lida. Sababu Kevo amesema that akaunti za nani kuhakiwa, akaunti za Je kuhakiwa, zilihakiwa sababu bibi yake Lida alikuwa anamuona sana, alikuwa na trendi sana, so that why hizi channels ziliweza kuhakiwa. Are you getting me guys? Na after that, after ile nini kufunguliwa, ndio sasa Kevo alikuja akafungwa, Junior akafungwa, na hawakuwa wanafungwa bure. Just like I said, before the end of the process kuna kitu itakuja kufanyika. So huyu mtoto babake angeokolewa kama huyu mtoto hakuingia katika ile jambo. Ni lazima kile kitu kingefanyika, yule mtoto achukuliwe, ndio na yeye Kevo aweze kuokolewa. The doings of God, the ways of God zinafanyikanga in different ways. Sisi kama binadamu tungetaka mambo yaende straight. Tungetaka kama ni Junior aokolewe mara moja, kama ni Kevo aokolewe mara moja bila kushika huyu mtoto. But God, Mungu alikuwa anajua ni lazima kwanza ndio nitake kuwaonyesha kuwa ni mimi niko na huyu mtoto. Tunajua huyu mtoto amekipitia, na huyu mtoto amepitia mahali kwenye angekufa. Na hata kama mamake ndiye alifanya huyu mtoto aokolewe, sasa labda hata mamake Atakuja kuokolewa katika kile kikundi ambacho wamejiunga nacho, sababu ataokolewa akijaribu kufikia huyu mtoto. So mtoto Jayden hapa ameact kama to the family, mtoto Jayden hapa ameact kama muhubiri, kama yes, kama muhubiri, kama pastor. Amerahisishia Pastor Nancy kazi, sababu Jayden alichukuliwa ndiye aweze kuokoa mamake na aweze kuokoa Kevo babake. Guys, nataka tuone venye mimi naona. Nataka tuone kupotea kwa huyu mtoto. Yeah, it painful. Hapo sitoki, it painful. Lakini alienda ndio aendee mamake kule, ndio aweze kuokoa babake kule. Sababu babake amekubali kuokoka, sababu aliangalia ama kurudia Mungu, sababu aliangalia akaona huyu mtoto wangu, yes ni wangu, ni innocent soul. So alikuwa anaenda na huyo mtoto kila mahali, lakini hakuwa anajua that huyo mtoto ni kulinda, analinda roho yake. Hakuwa anajua that huyu mtoto ni yeye anaendea kule. Yeye anafikiria anachukua huyu mtoto ndio huyu mtoto aende ateswe, bila kujua that huyu mtoto alikuwa anamwendea yeye. Tunajua huyu mama kama Lida kama angekubali kutulia kwa Pastor Nancy, huyu mtoto angeingia kwenye alikuwa ameingia, angetolewa ile damu yenye tumeona alikuwa anatolewa. Angetolewa, lakini juu ya tamaa ndio ilimake huyu mwanamke akatoka. Hata kama tunamuona akitoa vita kwa je, ni kutojua. Hawa ni wale ambao Mungu alisema wasamehe sababu hawajui ambacho wanachokifanya. Nikiangalia Lida, Lida ajui ambacho wanachokifanya. Lida nikimwona akimwaga mafuta ama ni petroli kwa ofisi ya je, yes, tunaweza ona anafanya kitu mbaya sana, lakini ajui anachokifanya. Ajui kuwa nje alipigana vita Mombasa ndio huyu mtoto aweze kutoka kwa wale watu, lakini leo hii amekosa adabu. Amekosa hadi kale kautu kandogo, anakuja kuthreaten je na kuchoma ofisi. Hakuna kitu anaweza fanya je. Kama je ni kufanywa kitu angefanywa kitambo. Na je ni wa Mungu na je ni wa kuishi. Je kama ni kukufa, ameokoka katika kifo, akikiona hivi na macho kwa mikono ya babake. So sio huyu tu mtu ametoka tu huko akakuja anafikiria atamaliza, hawawezi maliza je, sababu je hako na Mungu. Je ameokoa mioyo mingi pia. Kwa hivyo Mungu hawezi kubali ati kumwachilia hivyo kwa maadui. Ni venye wanajileta pale ambapo walianzia, ni venye wanajileta waokolewe kwenye walikuwa walifikiria kule ndiko kuna raha, lakini hakukuwa na raha. Pastor Nancy alisema akasema that hakuna mwenye atakaye mdhuru huyu mtoto, hakuna mwenye atamumaliza huyu mtoto, na huyu mtoto amerudi akiwa mzima na akismile. Hata kama alikuwa ameishiwa na nguvu sababu ya kutolewa ile damu. In fact ni kama walikuwa wanataka kuua yule mtoto pole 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 pole, lakini Mungu naye ni nani? Vinye tu Mungu ameangalia kaona hako karibu kumaliza huyu mtoto sasa, ndiye naye Mungu ameokoa babake kwanza, ndiye babake ajari aweze kuonyeshana kwenye mtoto wako. Guys, hebu angalieni venye Mungu anafanya kazi. Angalieni venye Mungu anafanya kazi. Tuache tu kuona content, tuache tu kuona watu wakimake videos, tuone Mungu akifanya kazi. Tuone Mungu akifanya kazi. What I know is that hawawezi pata truke. Wakuwe wako kwa mission ama wako kwa mission. Tuliona Junior akikuja hadi na gani. Huyo ni mwenzake sasa ameanza kukuja na mafuta ya taa. Hata wakuje na nini? Watarudi tu pale wakisema je, tusamehe. Hata wafanye, hata wakuje na bomu, waitege hapo kwa mlango, itaribuka ikienda nje, ikiwaendea. Dakika ya mwisho tutawaona hapo wakisema je, tusamehe. For now tunajua chenye je anapitia. Anapitia hali ngumu sana sababu tu ya hii team yenye inakuja saa hii. Lakini Mungu yupo wa kumpigania. Mungu atawapigania, Mungu atawashindania vita, sababu vita sio yao, vita ni ya Mungu. So guys, nawapenda sana tena zaidi.
Thank you so much for tuning in. Thank you so much for watching. Thank you so much for those even are commenting. Nawapenda sana tena zaidi. And let us meet to the next video. Bye.